Nani yake ana?
Ah, basi sawa. Labda nijitambulishe. Mimi nina dada yangu ambaye alikuwa na rafiki yake alikuwa anaitwa Ana. Sasa dada yangu amepotea pale nyumbani. Leo ni siku ya tatu. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyojua kuwa yeye ana rafiki yake anaitwa Ana, na mara nyingi huwa alikuwa anapenda sana kuja kwa rafiki yake kutembea kipindi hiko cha nyuma. Sasa nikaona niulize ili niweze kufika hapa, niweze kumuuliza Ana mawili matatu, labda anaweza kujua dada yangu yuko wapi. Na ndio sababu ya mimi kuweza kufika hapa. Kwa hiyo nakuomba sana.
Yaani tatizo huyo Ana hapa ujue muda mrefu sana amepotea. Yaani kupotea kufa. Yaani amekufa muda mrefu. Sasa sijui huyo Ana unayezungumza wewe ndio huyo Ana wa humu ndani alokufa au huyo Ana wa namna gani?
Sawa, sawa. Labda una picha yake uweze kutuonyesha, yaani niweze kuona. Inawezekana labda ni yeye au sio yeye, labda nimemfananisha tu.
Yaani rafiki yangu ninavyokuambia huyo Ana mimi alikuwa ndugu yangu. Umeona? Lakini miaka 4 iliyopita ndo tumemzika. Tena amekufa tupo hapa hapa kwenye nyumba hii.
Najua unampenda sana mpendwa wako. Sasa nakuagiza muende mkalale makaburini
Umeona? Na picha yake mimi ningali nayo.
Basi sawa, naomba unisaidie ili niweze kumuona. Inawezekana labda tumemfananisha kwa sababu majina ya Ana yapo mengi, yapo mengi. Inawezekana sio yeye. Naomba nimuone mara moja.
Umeona huyo hapa? Yaani huyo dada yangu kabisa yani. Tumekuja anakufa hapa hapa kwenye nyumba hii.
Ndio yeye.
kuanzia jioni mpaka asubuhi. Nadhani utakuwa umenielewa. Umenielewa? Umenielewa? Sasa ole wako ufanye tofauti na nilichokwambia, nitawaangamiza.
Sawa.
Ndio yeye.
Sasa huyu kafa miaka 4 iliyopita hiyo. Unakuja kumuuliza leo? Ni mambo haya. Kama nasikia mke wangu ndani huko.
Shika. Basi, nashukuru kaka. Nashukuru.
Ni hao watu wengine kama majini. Sasa wewe umekuja kumuuliza mtu alokufa miaka 4 iliyopita. Vipi mambo hayo kama nasikia mke wangu ndani haya? Sikumbuka kilio hapa leo. Huyu mtu ana namna gani huyu? Anikumbusha mambo ya zamani kabisa yani. Kufanya mtu kutoka chozi hapa.
Imefanya nipoteze furaha, nishi kama kichaa, nishi kama kichaa. Suli wako
Yaani bibi wangu wanazidi kufubaa, nywele hunyoi, ndevu. Hebu punguza hayo mawazo. Hebu hata kwa smart hata kidogo. Najua una matatizo, lakini sifikie huko.
Sawa, nimekuelewa.
Nashukuru kwa hilo. Alafu bebi wangu, mimi kuna kitu nimeota jana.
Umeota nini?
Na nikijaribu kufikiria, mimi naona ile ndoto ina maana kwetu. Na na imani tatizo litaisha kabisa, tukizingatia kile nilichoota kwenye ndoto. Nimeota ile jini kanitokea. Ameniambia tu tukalale makaburini, mimi na wewe.
Hapana. Yaani mimi siwezi kwenda kulala makaburini. Mimi nawezaje kwenda kulala makaburini sasa Nasra? Hiyo itakuwa ni ndoto tu. Ah.
Baby, wewe unajua jinsi gani mimi nilivyokuwa siamini ndoto. Lakini hii ndoto nimeitafakari, naona kabisa ina maana.
Nasra, mimi siwezi kwenda kulala makaburini. Umenielewa vizuri? Mimi siwezi kwenda kulala makaburini. Kwanza nawezaje kwenda kulala makaburini? Hayo si mambo ya uchuro hayo. Ha? Yaani hivi unaelewa makaburi lakini?
Nayaona na naelewa, japo sina uzoefu na pale.
Kwa mfano kama tukilala afu tukalala mazima inakuwaje? Hapana, we, a a. Mimi siwezi kulala makaburini bwana.
Hivi baby, unapenda unavyoteseka hivyo?
Najua, naelewa Nasra. Na wala sipendi mimi kuwa hivi nilivyo. Na naelewa kwamba wewe unahitaji sana kunisaidia, lakini sio kwenda kulala makaburini bwana. Tunawezaje kwenda kulala makaburini?
Hebu naomba nikuulize swali. Unanipenda kweli?
Sasa masuala ya kupendana na hili tatizo limekujaje sasa?
Nimeuliza swali, nahitaji jibu. Unanipenda au unipendi?
Nakupenda.
Kama unanipenda, mimi naomba tu tukalale makaburini ili tatizo liishe.
Yaani mimi siwezi kwenda kulala makaburini Nasra. Siwezi. Na naelewa kwamba unanipenda na unahitaji kunisaidia, lakini sio swala la kwenda kulala makaburini. Ah we. Ah. Kwanza huo muda kwenda kulala makaburini umeota mida saa ngapi?
Usiku ndo.
Eh? Eh, utaenda mwenyewe kulala. Mimi siwezi. Ah we. Siwezi kwenda kulala makaburini usiku Nasra. Yaani hapo mimi Nasra sipo na wewe. Wewe kama unataka kwenda kulala nenda kalale mwenyewe. Umenielewa vizuri? Nenda kalale mwenyewe, ila mimi huko mimi sipo. Mimi na masuala makaburi tofauti. Ah we.
Sasa baby, ukisema hivyo unakuwa bado unanikosea. Umesema unanipenda, alafu hutaki kushirikiana kwa hiyo. Tunafanyaje?
Lakini Nasra, sawa, sawa kipenzi, lakini sasa yani nahofia kwenda kulala makaburini. Yaani unajua Nasra. Unajua sio kitanda kile, ni makaburi.
Mimi nakuomba tumwamini Mungu. Na yule pia aliyotuambia, na imani atatulinda mpenzi wangu. Nakuomba usinifanyie hivyo. Mimi nahitaji tatizo liishe.
Wewe unahisi tukienda kulala ili tatizo litaisha?
Mimi na imani litaisha kabisa.
Basi twende mapema, iwe saa 1 hivi au saa 12, isifike saa 2.
Sawa, imani tu kiingie kiza. Na nashukuru kwa kunielewa bibi yangu, asante. Umeanza kuoga kwa twende bwana.
Nasra, msubiri.
Jofta, mimi nimechoka na matatizo. Nimechoka Jofta. Tufanye aishi woga nini?
Ash. Twende. Taratibu sasa. Unanipeleka peleka hivyo mbio maana yake nini sasa?
Nitakuacha Jofta. Yaani nakwambia nitakuacha kabisa. Nimechoka mimi mwenzio. Au unampenda huyo jini?
Alafu unajua muda mwingine mimi sikuelewi wewe. Unataka kunitoka kafara nini?
Mimi nikutoe kafara wewe. Ile hali ya matatizo umeanzisha wewe na sio mimi, kumbuka.
Twende.
Hebu tufanye tumalize hili jambo.
Basi sawa, anza wewe kulala basi Nasra.
Da? Yaani ukirudia tena Jofta. Utanitafuta ubaya. Nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Nafanya yote kwa sababu ya upendo wangu Jofta.
Naelewa, lakini hatujaja kwa ajili ya kulaumiana hapa. Lala vizuri.
Unaenda wapi?
Lala vizuri.
Sasa inabidi utapita basi ulale. Sogea kwanza.
Lala vizuri kwanza Nasra. Uhisi chochote?
Hamna chochote Jofta. Hebu njoo ulale. Tumalize shida mdogo. Nimechoka mimi.
Sawa nakuja.
Nini? Hebu tulale Jofta. Tatizo ulianzishe mwenyewe na kuogopa ogopa. Yaani kama ungekuwa mwoga usingefanya na ule jini kama maneno yako kama yale. Hebu kaa vizuri bwana. Ndio unalalaje? Hebu umelala umekaa.
Kwani hapo si tunaweza tukalala? Kuna shida gani kwani Nasra?
Kwa hapo umelala. Na tumeambiwa tulale. Hapo umelala umekaa.
Usipige kelele Nasra. Nasra, mimi hapa hapa naweza nikalala.
Ya kuweka hivyo. Maana unatuna mambo ya soeleweka. Wewe mtu aina gani? Tumeambiwa tulale umekaa kitako.
Basi mpenzi, tulale, tulale, hakuna shida. Tulale.
Hebu lala Jofta, nimechoka, nataka hii siku ipite basi.
Kwani nilikwambia tulale kaburi ambalo bado bichi? Nasra, kuna kitu hakipo sawa hapa.